Tumekuwa na mikutano mikubwa hii ambayo tunahitimisha leo, mikutano ya kipimo cha uaminifu. Na katika mikutano hii ya uwakili, mimi na wewe ndugu mpendwa ambaye uko hapa, ambaye unanifuatilia katika vyombo hivi vya habari, habari njema ni hizi: mwanadamu yeyote yule anategemea uaminifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na kabla sijaanza mkutano huu kwa kusema lolote, niwapongeze washiriki wa kanisa la Vijibweni kwa maandalizi makubwa sana ya mkutano huu, tangu uongozi wa kanisa mpaka wote ambao mnasikiliza na kufuatisha mikutano hii. Mungu akawabariki sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mikutano hii ya uwakili ya kipimo cha uaminifu ni mikutano ambayo imemlenga mtu mmoja mmoja atengeneze maisha yake katika uaminifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na kama tulivyosema, ndugu msikilizaji, maisha ni uaminifu. Yeyote yule ambaye anaishi katika maisha haya, maisha ni uaminifu. Ukitaka maisha yaende, uaminifu. Ukitaka mipango yako ifanikiwe, uaminifu. Uaminifu ni tunda adimu sana, na ukifuatilia swala la uaminifu ndipo utajua kwamba kwa nini kipimo cha uaminifu. Hii ni kwa sababu, labda nikusogelee na kukuambia kwa mapana juu ya somo hili la uaminifu. Ukimwona mtu anapata ajira, jawabu lake ni hili: amekuwa mwaminifu. Ukimwona mtu anakaa kwenye ajira kwa muda mrefu, jawabu lake ni hili: kinachomweka pale ni uaminifu. Ukimwona mtu anafukuzwa kazi, alichokosa ni uaminifu. Ukiona maisha ya mfanyabiashara ambaye anafanikiwa sana, wateja wanamiminika sana katika duka lake, maana yake hilo duka ni duka la mwaminifu. Anauza bidhaa kwa uaminifu, anapima vipimo kwa uaminifu. Mfanyabiashara mwaminifu hakwami, anasonga mbele. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini ukimwona fundi anapata wateja, anapata tenda, anapata kazi, mpaka anagawa kwa watu, lazima ujue kinachofanya apate kazi ni uaminifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Akitoa ahadi anatekeleza. Akisema nitamaliza kazi yako kesho, kesho kazi imekamilika. Ukweli na uaminifu. Lakini ukiona maisha ya wanandoa ambao wanatembea wakinawiri na kung'aa, kinachowafanya hawa wanandoa waendelee na maisha yenye amani ni uaminifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na nikwambia wewe mama, ukiwa unapika chakula chako, pika upikavyo, mapishi yakolee, lakini kwenye yale mapishi yako, lakini pale kwenye sufuria, baada ya kumaliza na kuweka chakula mezani, kiweke chakula na kijiko kimoja cha uaminifu kwa usalama wa furaha ya mme wako. Bwana asifiwe sana. Mwanaume yeyote akimwona mke wake anampenda, anamheshimu, lakini pia ni mwaminifu. Yaani akose vyote lakini awe mwaminifu, asisadikike wala kusemwa wala kuonekana ya kwamba amewahi kudanganya. Uaminifu ni hitaji la mwanaume. Lakini hali kadhalika mwanamke Hata kama umtunze kwa magauni, hata kama umtunze kwa vyakula ambavyo unampa apike, hata mwachie fedha za namna gani, hata mjenge gorofa ya namna gani, kama hajapata zawadi ya uaminifu kutoka kwa mume wake, hiyo ndoa haitadumu, hiyo ndoa haitakuwa na furaha. Ndoa inatengenezwa na uaminifu. Haleluya! Lakini sikia, hata kijana ambaye uko hapa na unatamani kuoa na unatamani kuolewa, chanzo cha kwanza ni uaminifu. Hata kama uwe mzuri, hata kama uwe unanata, hata kama uwe rangi ya mtume, hata kama uwe shingo mwendo twiga, hata kama uwe shape ya namna gani, hata kama utembee angani, ukikosa uaminifu umekosa sifa za kuwa mwanamke bora. Kijana uliyeko hapa, hata kama uwe handsome, hata kama uweze kutafuta fedha, hata kama uwe na mvuto, lakini ukikosa uaminifu umekosa vyote. Kwa hiyo wanadamu ambao tumekaa hapa, mnaonisikiliza hapa na wale mnaofikiwa na hubiri hili, Mungu anajua kwamba mwanadamu anataka uaminifu kutoka kwa mwanadamu mwingine. Lakini halikadhalika Mungu naye anataka uaminifu. Mungu naye anataka uaminifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kama mwanadamu anavyotaka mtu mwaminifu, Mungu naye anataka uaminifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na kwa kiwango cha uaminifu wa mwanadamu kwa Mungu, hapa tumejifunza na hapa tuliona ya kwamba mimi napaswa kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa kumtolea si tu nitakavyo, bali 10% ya zaka na sadaka kutoka kwenye mapato yangu yote. Na kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa kwanza na wa pili, kama ambavyo Biblia inaeleza ya kwamba utaanza kukusanya makusanyo yako tangu siku ya kwanza ya juma. Zaka inaandaliwa mapema. Zaka haitolewi kwa kukurupuka. Lazima ufanye mahesabu ya faida uliyopata, utenge 10% na 10% zaka na 10% au zaidi sadaka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu sio maskini. Labda ili nirudie, Mungu sio maskini, maana hata alichokupa ili utoe ni chake. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo anayekula zaka na sadaka na Adamu na Eva waliokula tunda, hawa wana uhusiano wa karibu. Mungu atakapokuja atahitaji walioshika amri 10, lakini atawahitaji waliokuwa waaminifu kwa mali walizopewa. Naye Mungu kwa ujasiri atatamka kwa waaminifu akisema kauli hii: umekuwa mwaminifu kwa machache, basi ingia katika furaha ya Baba yangu. Yaani Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Haleluya! Uwe mwaminifu baba kwenye ndoa, uwe mwaminifu hata kufa, Mungu atakupa taji ya uzima. Mama kwenye ndoa, uwe mwaminifu hata kufa, naye atakupa taji ya uzima. Binti katika ubinti wako, uwe mwaminifu katika maisha yako hata kufa, atakupa mume ambaye atakufikisha katika taji ya uzima. Kijana, acha ulaghai, acha ujanja, acha maneno mengi, uwe mwaminifu katika ujana wako, naye Bwana atakupa taji ya uzima. Uliye na biashara, katika biashara yako uwe mwaminifu hata kufa, maana mwisho wa uaminifu ni taji ya uzima.
Wewe ambaye umepewa ufundi, acha kutapeli, acha dhuluma, kifikie kipimo cha uaminifu. Uwe mwaminifu hata kufa, Mungu atakupa taji ya uzima. Wewe uliyepewa idara katika kanisa, Mungu amekuamini, amewacha wengine akakupa wewe idara, ifanye idara hiyo kwa uaminifu. Bwana anasema waaminifu atawapa taji ya uzima. Wapendwa mliofika hapa na ambao mnasikia ujumbe huu, maisha yanahitaji maombi. Bwana asifiwe sana. Wakili unahitaji maombi. Hata kama uwe na biashara gani inayofanikiwa sana, na nikwambie siri ya biashara yako ili ipande sana ni maombi. Bwana asifiwe sana. Wakati ndoa inasukwasukwa, siri na suluhu ni maombi. Wakati uchumba unasukwasukwa, acha kulia, omba, omba. Pana vita kati ya wema na ubaya. Pana vita kati ya shetani na Kristo. Pana vita kati ya wanaompenda Mungu na wanaovutwa kumpenda shetani. Vita inaendelea kama ilivyokuwa kipindi hicho, vita inaendelea. Hebu mwambie jirani yako, vita inaendelea. Mwambie tena, vita inaendelea. Ukiwa mtu wa maombi, hauna haja ya kusikiliza watu wanasema nini. Ukiwa mtu wa maombi, hutaongozwa na maneno ya watu. Mungu atakuambia, Mungu atakuongoza, atakutia katika tahadhari zote dhidi ya maadui. Huna haja ya taarifa za watu. Wakili aliye mtu wa maombi anapoomba sana, Mungu anamwepusha na mabaya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mtu wa wakili hategemei umbea, hategemei masengenyo. Hata akisikia maneno anasema, hii vita si yangu, hii vita ni ya Bwana. Haleluya. Ndoa inayoongozwa na maombi haitasikiliza maneno ya nje. Ndoa inayoongozwa na maombi itapata habari juu ya marekebisho na hatari kupitia sauti ya Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Kiboko Elisha amelala ndani, mwanaume analetewa taarifa zote zote wanazoongea maadui, analetewa bila msaada wa mtu yeyote, anapata taarifa. Na ninakuambia, ukiongozwa na Mungu hutegemei watu. Mungu mwenyewe anatosha kuwa msimamo wa maisha yako. Haleluya, haleluya. Hebu kama unanielewa nipungie namna hii. Mkristo hana muda wa kukaa vibaraza, wa kukaa vibunge, wa kuuliza nani anamsema kipi. Yeye anachojua ni kuongea na Mungu, na Mungu anatosha kumtegemeza na kumrekebisha na kumtengeneza. Mtegemee Mungu, tegemea sauti yake, usitegemee sauti za watu. Yaani Bwana asifiwe sana. Labda niseme hili ili ulielewe. Ukisoma Biblia unaisikia sauti ya Mungu ikisema na wewe. Lakini ukipiga magoti na kuomba, sauti yako, yani wewe ndiye unayezungumza na nani? Mungu anatusikiliza tunapoomba. Lakini tunaposoma Biblia, Mungu tunamsikia kupitia neno lake. Labda ili niliweke sawa. Ukitaka kuisikia sauti ya Mungu, soma Biblia. Na ukitaka Mungu akusikilize, omba. Jamani, Bwana asifiwe. Usipitie njia nyingine. Ili Mungu akusikilize, omba. Ili usikie sauti yake, soma neno lake. Hebu wangapi wameielewa hiyo?
Hebu mwambie jirani yako, umeipata hiyo? Mwambie tena, umeipata pata? Naomba nirudie kwa umuhimu. Ukitaka Mungu asikike maishani mwako, ukitaka kusikia sauti ya Mungu inapatikana kwenye maneno yake. Lakini ukitaka akusikilize, awe bize anakusikiliza, acha kunung'unika, omba. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa Elisha akiwa kwenye maombi analetewa maneno yote ambayo mfalme na nchi ya Israeli itakavyoadhibiwa. Unajua nataka niseme nini msikilizaji? Ukiwa na Mungu unao mfumo wote wa taarifa zako. Ukiwa na Mungu anayachunguza maisha yako, anawajua maadui zako, anajua wanaokupinga. Wewe omba, ulinzi wake utakuepusha na wabaya, ulinzi wake utakutoa kwenye hatari. Sasa mfalme alikuwa hana habari, maana yeye anaongea ongea tu, yeye anaongoza, haombi. Watu wa maombi wataepushwa kwenye hatari ambazo zitawakuta wengi. Unajua, ngoja usikilize kisa hiki kilivyo cha pekee sana. Mahali paliponifurahisha ni hapa, na hii pointi sikiliza uondoke nayo. Elisha alipopata habari kwamba mfalme atakufa, akipita njia fulani atauliwa, akaamua asibaki na taarifa hizo, aende akamwambie mfalme kwamba utakufa, usipite njia hii mfalme. Wamepanga, ukipita hapa watakuua. Sikiliza, ukiwa wakili unakuwa na roho ya huruma. Naomba nirudie hii. Ukiwa na wakili unakuwa na roho ya huruma. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hutakaa umuone mtu anaenda kuangamia na wewe umepata taarifa au umejua kabla yake na unasema atajua mwenyewe. Wakili yeyote ana huruma. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kama unaona binti fulani ataenda kuharibikiwa, vaa huruma, msaidie. Kama unaona kijana fulani ataenda kupotea, msaidie. Elisha alivaa moyo wa kujali na huruma. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na waalika wote mnaosikiliza hubiri hili tupate moyo wa kujali na moyo wenye huruma. Haleluya. Hata kama hilo jambo sio la kwako, lakini unajua mtu fulani atapata madhara, nenda ukamsaidie. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sio ule Ukristo wa kutengeneza vibunge. Umemwona fulani yule, muda si mrefu mtasikia ana mimba. Umeona ana mahusiano na fulani, unamwona fulani ataingia kwenye madeni sasa hivi, atafilisiwa, yule atafeli. Na akifeli, akishindwa kufanikiwa, unaanza hata mimi nilijua, si nilikuambia ile ndoa itavunjika, ile biashara itakufa, yale maisha yasogei. Kama unajua ya kwamba hapo nilipo sio salama, toa sauti ya kuniokoa. Acha kunisimanga, njoo unione, nisaidie kwa upendo ili niokoke, nisiingie katika mabaya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukristo wa masengenyo, Ukristo ambao ni wa kutetana, uwakili unahitaji roho ya kujali na roho yenye huruma. Haleluya. Elisha akamwambia mfalme, hiyo njia si salama. Paza sauti, mwambie mshiriki mwenzako, mwambie ndugu yako, mwambie jirani yako, Mwambie watoto wako, waambie marafiki zako, hiyo njia sio salama. Usiwaache wakapigwa, usiwaache wakaharibika, usiwaache wakapata hasara. Toa sauti, okoa ndoa ile, okoa biashara ile, okoa maisha yale. Wakili anajali na ana huruma. Kama umenielewa tena, pungiana pamoja nami. Alipotoa taarifa za kuokoa, Biblia inasema sio mara moja wala sio mara ngapi. Usichoke kuokoa, usichoke kuwa na huruma. Yesu alipoona tumeanguka, angetuacha tupotee, lakini ilimgharimu ashuke kutoka mbinguni, aache enzi na mamlaka, aje kutuokoa. Hali kadhalika mpendwa wetu mmoja anapokuwa katika tabia mbaya au hali ya hatari, badala ya kumjadili tuunde mpango wa kumuokoa kabla hajapotea milele. Hawa ni Bwana asifiwe. Wanaonielewa tena wapunge namna hii. Mungu awabariki sana. Hebu msomaji endelea. Mstari unaofuata.
Maandiko yanasema akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomtelemkia, Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii siyo na mji huu siyo, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, E baba yangu, niwapige? Niwapige? Akajibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa akawaacha, wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli.
Unaweza ukafunga Biblia yako. Sikia, habari zikaja, Elisha unatoa siri, maana mfalme wa Shamu aliitisha kikao akauliza, hivi anayetoa siri kila nikipanga namna ya kumuua mfalme wa Israeli, mbona anapata habari, anabadilisha njia, hapiti ile njia, nani anampa habari? Ninachotaka tujifunze hapa, unajua wakili anatunza siri, wakili ana kifua, wakili haropoki, wakili anaongea kwa mipango, anajua aongee na nani, wakati gani na kwa nini. Hebu kama umenielewa nipungie namna hii. Unajua kuna watu mafriji hayagandi, hayagandishi. Yaani akipata jambo hawezi kushiba mpaka aongee. Unajua kuna tofauti kati ya mbea na muongo. Mbea ni sawa na dishi, ananasa habari, na mbea anaweza akapata habari ambazo ni za kweli au sio za kweli. Amepata habari, ameambiwa habari, Amesikia habari na mbea akipewa kitu, yani hapo kwenye koo kuna kitu kinakaba, hawezi kulala, hawezi kula, hawezi kunywa mpaka atoe hilo lililokuwa limembeba. Na akija kukuambia, mzee wa kanisa anakuambia hivi, bwana, yule dada anaimba solo, nimesikia kwamba amepata mimba. Lakini mzee wa kanisa, nimekuambia wewe tu na usimwambie mwingine. Akishatoa ako kaumbea, roho yake inamwambia bado yule mzee hatoshi. Anaenda kwa mkuu wa huduma, pepe. Yule jamaa nimemkuta analewa, ni mlevi wa kupindukia, kanisa linazalilishwa. Akishaongea anamwambia tena mkuu wa huduma, nimekuambia wewe tu na usimwambie mwingine. Habari hiyo hiyo inakutana na chaumbea mwingine, naye anaibeba kwa mtu namba 3, nimekuambia wewe tu na usimwambie mwingine. Kanisa limekuwa linanuka ndani na nje ya kanisa. Watu wananuka, wamehabarishiwa habari mbaya, wamesemwa, wamegalagazwa, ndoa zao zinajulikana. Ngoja nikwambie, kuna wanawake akili zao zinabidi zipimwe. Inawezekana kuna korona ya akili, hilo nalo la kufanyia utafiti. Yaani ndoa ni yake, lakini atakavyoisema watu wote wanajua wanavyolala, wanavyoamka. Unajua si watu nakulaga tu perege, muda wote ni mlenda, maisha yetu pale ni mlenda. Usione hivi, hii ni neema tu, lakini hapa hili tumbo ni mlenda. Mwenzangu, hii ngozi ya mlenda. Nataka nikuambie, uliowaambia walibadilisha mboga au walipata, yani walipata sasa antena zilipata habari. Wewe ni chanzo cha kuloga ndoa yako. Nimekuambia wakili ana uwezo wa kutunza maumivu, wa kutunza siri. Iokoe ndoa yako kwa kuacha kuongea na watu, ongea na Mungu. Yaani Bwana asifiwe. Kuna wanabaraza wakishawekewa hoja ya kwamba tunakaribia kumtenga mtu fulani, na Jumamosi halmashauri itabakishwa maana amempa mtu mimba. Oh, Bwana tusaidie. Atafika kwa yule mtu, yani hawezi kulala mpaka aongee ya kwamba Bwana, kwenye baraza Bwana tumeona kwamba utatengwa, lakini sio mimi Bwana niliyetumwa. Kwa hiyo acha kupaniki. Kwanza anakupanga hivi, nikikwambia utashtuka au utachukulia kawaida? Naomba usishtuke. Naomba, kuna kitu nataka nikwambie, ni kigumu kidogo. Wambea wana mbinu, na shule ya umbea bado degree yake haijaanza kutolewa, lakini watu wamegraduate wenyewe, na inabidi kianzishwe chuo cha wambea kama ambavyo Kenya kuna chuo cha wachawi. Anakuja anakupanga, Bwana, unajua mzee Kiangi alilieleza kwa mapana sana swala lako. Yule jamaa sio mtu mzuri, kumbe anajua mambo yako, na badala ya kuambie ameenda kueleza kwenye baraza, na ndiye aliyeshinikiza ufutwe. Hivi unataka nini wewe? Utakuwa umemwokoa au umemfarakanisha? Nataka nikwambie, wakili atajua kitu cha kusema na aseme na nani na wakati gani. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie Yesu, shusha presha ya umbea ndani yangu, weka roho iliyotulia ndani yangu.
Waongo ni wale ambao anajua kutunga jambo na ana uwezo wa kushawishi likaonekana kwamba ni kweli. Bwana, niliona mtu kama Mama Ludia. Yule ni yeye alitoka kwenye gesti ya Msamaria mwema. Yule ni yeye. Anaulizwa, hebu tuambie ni yeye kwa mpango gani? Anasema huyo alikuwa amevaa gauni kama lake, amefunga kitambaa kama chake, amevaa kama yeye, ni mweupe si mweusi kama yeye. Unatunga habari na unataka ziaminike na unafarakanisha watu. Wambea na waongo wanafananishwa kwenye Biblia sawa na wazinzi na wachawi. Acha. Jamani, Bwana asifiwe. Jamaa akauliza, nani wanasema? Wajamaa kujiokoa na hasira ya mfalme wakasema sio sisi, ila kuna mtu mmoja anaitwa Elisha. Huyo Bwana anampasha habari zote unazopanga hata ukiwa chumbani kwako. Kuna tofauti kati ya kupewa ujumbe na Mungu na ujumbe unaopewa na wanadamu. Sasa Elisha akatoa habari na wale watu wakakasirika. Jamani, wakafanya nini? Wakakasirika. Shetani anawachukia watu wenye roho ya upole, wenye roho ya kusaidia, wenye roho ya huruma. Lakini nataka nikuambie, Mungu anawajali wenye roho ya huruma na kuokoa. Haleluya! Vaa roho ya msaada. Wewe bosi, ukisikia mfanyakazi wako mambo yake sio mazuri, muite, ongeeni, mtie moyo. Wewe ni wakili mwaminifu. Wewe mzazi, hata kama huyo ambaye umesikia habari zake sio mtoto wako, vaa roho ya uzazi, muite, msaidie. Mshiriki mwenzako, msaidie. Katika kuwaonea wengine huruma, Mungu atatuonea huruma. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Unajua ni nini kimetokea? Jeshi likaandaliwa, jeshi likapangwa, jeshi likaenda mpaka kwa Elisha. Jamani, mpaka kwa nani? Unajua naongea na watu ambao wanapitia mashambulizi makali. Majeshi yamesimama kwenye biashara yako. Majeshi yamesimama kwenye kazi yako. Majeshi yamesimama kwenye mwili wako. Unaumwa. Naongea na watu ambao umekaa hapa lakini madeni yamekuwa mashambulizi makali, lakini maisha yamekuwa na mashambulizi makali. Nami nauliza, unapitia mashambulizi gani? Wewe unapitia mashambulizi gani? Elisha alikuwa amelala, lakini nje mashambulizi ya Washami yamekuja. Lakini sikilize, watu wenye imani hawataona mashambulizi, lakini wataona uwepo wa Bwana katika maisha yao. Hujanielewa? Wakati wengine wanamwona adui, wewe utaona nguvu ya Bwana katikati yako. Elisha akaletewa habari za kutisha, za kuogofya. Ametoka Gehazi nje, akakutana na jeshi la maadui, akarudi na habari kwa Elisha, akitetemeka, akitetemeka, anatetemeka. Anaambiwa nini? Oh mfalme, oh mfalme, oh mfalme, unajua uko nje wamekuja maadui. Kuna watu ni mafundi wa kutisha. Nataka wewe yule binti hafai, ukimwi ulimpima. Nataka mwa yule kwa wanangu kakifafa, umewahi kumwokoa? Watu wanatisha. Mtu anaenda shule, ndio anaenda form 6 AM. Unaenda shule ndio uncle. Form ngapi? Form 6.
Unaenda kusoma nini? PCM. Utaweza kweli? PCM huwa wanafeli. Unataka kuanza biashara, kila ukitaka kuanza anakuja na kuambia unaanza mama ntilie, hujawahi kuona mama ntilie zilivyojaa. Wewe utamuuzia nani chakula? Nataka kuanza biashara, maneno ya vitisho, unapika vitafuno. Wewe huoni kwamba wenye vitafuno vinalala? Wataka kuanza kushona, unaanza kuambiwa mafundi wangapi hawana tenda. Mtu anataka kwenda shule, anaambiwa hivi, ubongo wako kweli ni wa shule huu? Wewe ukijiangalia wewe ni wa shule wewe? Vitisho. Oh, kila mahali vitisho. Na watu wanatetemeka. Tetemeka kabisa. Gehazi akatetemeka, akatetemeka, maana hana desturi ya maombi. Anaona maadui, hamuoni Bwana. Ukiwa mtu wa maombi, ukitishwa hautishiki, ukitishwa unasimama imara. Yaani Bwana asifiwe. Elisha akaambiwa huko nje hakutoshi. Elisha akamwambia Gehazi, acha mbwembwe. Walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Nataka nikutie moyo, walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa adui yako. Walio upande wako watakuokoa, walio upande wa pili watapigwa na kufa. Haleluya! Mashambulizi ulionayo ni machache kuliko nguvu za Mungu. Watu wa Mungu ni watu wenye nguvu, na watu wenye nguvu ni watu wa maombi. Maombi mengi, nguvu nyingi. Maombi kidogo, nguvu za mnana gani? Kidogo. Labda nirudie hiyo. Watu wa maombi ni watu wenye nini? Na watu wenye nguvu ni watu wa maombi. Maombi mengi, nguvu za namna gani? Nyingi. Maombi kidogo na nguvu namna gani? Kidogo. Na kualika ya kwamba dawa ya majaribu ulio nayo ni maombi. Haleluya. Jamaa akamwambia walio upande wetu ni wengi sana kuliko walio upande wao. Tunapoenda katika hitimisho la somo hili leo, liko jambo Mungu anataka aligusie kwako. Jambo ni hili mpendwa. Jambo lenyewe ni hili mpendwa. Je, ungetamani Mungu akupe moyo wa msamaha? Elisha akamwambia Bwana, naomba uwapige watu hawa upofu. Lakini akamwomba ya kwamba, Bwana, nakusihi umfungulie Gehazi macho apate kuona ya kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Sikia nikwambie, kinachofanya wewe na mke wako mnapishana, huyo anasema tujenge, huyo anasema hatuwezi kujenga, huyo anasema tufanye biashara, huyo anasema haiwezekani. Ni kwa sababu wewe una macho ya kuona, lakini huyu mwingine hana macho ya kufanya nini? Ukiona mke au mume wako unamshauri jambo zuri na bado haelewi na bado analipinga, omba na mwambie Bwana, mfumbue mume wangu macho apate kuona ya kwamba ili nalomshauri ni jema. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwambie Bwana, mfungue macho yake mke wangu ili ajue ili nalomshauri ni jema. Ukiona mtu fulani anaona kitu usichokiona au haoni kama unavyoona, anakupinga, ana hofu, ana mashaka, Muombee apate imani ulio nayo. Haleluya. Wanaonielewa tunapoenda mwisho nipungie namna hii. Unajua kitu cha mwisho ni hiki. Msamaha. Elisha mzee wa kanisa akamwambia Bwana, naomba unipe hao maadui mikononi mwangu. Na jambo la pili, wapige upofu. Jamani, wapige nini? Wakapigwa upofu, hawaoni, wanatembea. Alafu Elisha akawakejeli, akawaambia, ninajua mnayemtafuta, ninajua mnaye, nifuateni. Nini ninachotaka kusema? Ukiwa mtu wa maombi, Mungu anakupa mamlaka ya kuwachanganya maadui zako. Hujanielewa? Ukiwa mtu wa maombi, Mungu anakupa nguvu za kuwachanganya maadui zako. Haleluya! Wanatayarika, wanajikanyaga, wanagongana, wakikuona wanaona kama umekutana na simba. Ukiomba, Mungu anawachanganya maadui zako. Jamani, Bwana asifiwe. Jamaa akapewa maadui, akatembea nao, alafu alichokifanya akawapeleka mpaka kwa mfalme. Mfalme akauliza mara mbili, na mzee wa kanisa alisoma vizuri, akasema niwapige, niwapige. Elisha akajibu akasema, utawapigaje watu ambao Mungu ameshawaweka mikononi? Akamwambia cha kufanya, wapikie chakula wale. Sema amen. Jamani, sema tena amen. Alafu wape maji wanywe. Ukimjua adui yako, yani Mungu akikupa uwezo wa kumjua anayesababisha wewe usisonge mbele, badala ya kumchukia, mpe chakula ale. Ikiwezekana muite vizuri, mwambie rafiki yangu, nataka unywe soda, kunywa kasoda hapa. Adui yako kabisa, na umepata taarifa ya kwamba huyu anamteka mme wako, inawezekana anatoka na mme wako, usimwambie maneno mengi, muite alafu mwambie unatumia soda gani. Kwanza hiyo soda akiimaliza amshukuru Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Yani leo nakupa dawa mpya, updated corona iliyo dawa mpya ya adui yako. Adui yako mpe maji anywe, kama ana njaa mpe chakula anywe. Ukigundua kwamba ale, ukiona kwamba umesikia kwamba kwenye kwaya kuna mtu wiki hii alikusema, mwambie siku ya Sabato, rafiki, kaa hapa leo, ninajisikia kukuhudumia leo, nitakuletea chakula. Ni kipi huli kati ya vile? Alafu kishamletea, akila akishiba, mwambie habari zako nimezipata na kuombea. Achana na hiyo. Alafu Sabato inayokuja mwambie tena, nitakuletea chakula. Adui hachanganywi kwa jeuri. Dawa ya adui ni wema. Yaani Bwana asifiwe. Biblia inasema ulipe ubaya kwa kitu gani? Kwa wema. Haleluya. Unamjua mbaya lakini unamtendea kitu gani? Wema. Tunapohitimisha ibada ya leo, pale ambapo nataka tukaombe na kumaliza mkutano huu, Bwana amenituma nami nimesema vile nilivyoweza, lakini mwisho wa hotuba ya jioni ya leo, Mungu anahitaji uaminifu wangu. Mungu anahitaji uaminifu wako. Mungu anataka uaminifu kwa kila jambo, kwa mambo yote. Na ndipo Paulo anasema, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Uaminifu hauwezekani kwa nguvu na mamlaka ya kibinadamu. Uaminifu hauwezekani kwa elimu ulionayo. Uaminifu unahitaji nguvu za Mungu. Kuwa mwaminifu kwenye ndoa inahitaji nguvu za Mungu. Kuwa mwaminifu kwenye matoleo inahitaji nguvu za Mungu. Kuwa mwaminifu kazini, unakutana na madili yenye pesa, lakini kwa uaminifu unasema hapana. Kuwa mwaminifu ni kujikana nafsi. Ndipo kwaya moja iliwahi kuimba ikisema, Ukristo ni gharama. Wapendwa, Ukristo ni gharama. Ukihitaji kuwa Mkristo, unatakiwa uyakatae mambo ya dunia, uyakatae mambo mapumbavu na kuyapenda mambo yenye hekima. Ili uwe wakili, utaacha furaha ya muda na kuichuchumilia furaha ya milele. Ili uwe wakili, utaacha kuvaa mavazi yasiyompendeza Mungu ambayo ni fashion za wengi, na utavaa kwa heshima, maana unajiandaa kwa ajili ya raha ya milele. Ili uwe wakili, utaacha kunywa vile wanavyokunywa wengine, na utakunywa kama Bwana asemavyo, ili ukapate raha ya milele. Wakili atajiandaa akijua kwamba mwili wake, akili zake, maisha yake sio mali yake mwenyewe.